Mjengo wa Hamisa Mobetto ndio story ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi hapa town, na kubwa zaidi ni competition ambayo inaendelea kati ya nyumba hizi mbili. Hii nyumba ya Hamisa Mobetto kwa maana ya nje tayari tumeiona, lakini ndani zaidi pia tumeiona kwa maana ya kila kitu kinachoonekana ndani mpaka nje. Lakini ya Zari the Boss Lady pia tunaifahamu muda mrefu. Nafikiri sababu kubwa ni maisha yale ambayo amezoea kuyaishi dada yetu Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. Wana uadui mmoja mkubwa sana, na moja kati ya chanzo ambacho kimepelekea wao kuwa maadui ni yale mahusiano ya Hamisa pamoja na bwana Diamond Platnumz. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha wao kutokuwa sawa, yani hawaelewani mpaka leo kwa sababu ya hilo jambo. Lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwenye peji ya Instagram ya Mange Kimambi ameliweka wazi hili. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo amezitoa Mange kuhusiana na nyumba ya Hamisa Mobetto. Then nafikiri tutaendelea pia na story nyingine kibao tu juu ya hizi nyumba. As I told you bana, mambo ni mazito kabisa. Nipite na huu ujumbe wa Mange hapo. Nafahamu pia Mange ni moja kati ya niseme mashabiki wakubwa wa Hamisa Mobetto, lakini haters wakubwa wa Zari pia the Boss. Nitakuja na nyumba nafikiri ya Zari the Boss Lady na nini, hiyo story nitaiweka sawa pia, au vipi bwana? Lakini hapa Mange anasema hivi, nyumba ya Hamisa anayoishi na mama yake wa Tanzania mmeiona au bado? Maana mlijua kumnyanyasa na vigorofa uchwara kipindi kile. Hapa chini pia ameendelea kusema, nacheka mimi, hakuna raha kama Mungu akuneemeshe mbali ya adui zako. Sasa wamebaki wanahaha, hawaamini wanachokiona, maana walikuwa wanasema hata fanicha ndani hana, ndo maana anapiga picha mlangoni. Nyambafu lazima wanaugulia huko, maana mpaka wanazumu viatu kama kuna vumbi, na bado mtazumu mpaka vifungo vya shati mwaka huu, ila sisi harusi tunayo na tunaringa nayo woyo. Halafu anasema mambo bado mjue, msibonyeze kidude. Huyo ni Mange Kimambi akitoa niseme akitoa maneno ya kejeli kwa watu wote waliokuwa wanasema Hamisa Mobetto hana nyumba ya maana, kwa maana ya kwamba Hamisa alikuwa mara kadhaa akionyesha nyumba ambayo anaishi ni nyumba moja kali sana, ila hana tabia ya kupiga picha akiwa ndani ya nyumba hiyo. So kuna watu walikuwa wanasema nyumba haina furniture kali, ndio maana amekuwa akipenda kupiga picha tu akiwa nje, pamoja na kwamba kwa nje inaonekana ni moja kati ya nyumba bora na kali sana. Nimegundua kitu pia, moja kati ya wasanii ambao wanawachanganya mashabiki zao kwenye masuala ya nyumba basi ni pamoja na Rayvanny. Rayvanny mpaka sasa hivi ni ngumu sana ukimwambia shabiki aeleze nyumba ya Rayvanny ikoje, anapata ugumu kujua Rayvanny anaishi wapi na nyumba yake imekaje. Tofauti na msanii kama Diamond Platnumz, unafahamu tu mwenyewe anasemaga house yake White House ilipo. Harmonize tunafahamu nyumba yake ilipo. Alikiba pia tunafahamu nyumba yake ilipo. Rayvanny kwenye suala la nyumba yake anayoishi imekuwa ni story ndefu kidogo kufahamu, si mtu wa kuweka hilo jambo. Lakini pia Mbosso tunafahamu, Lavalava pia imekuwa story, we don't know. And msanii mwingine mtu maarufu kidogo ambaye nyumba yake kuijua imekuwa changamoto, Zuchu tunafahamu, Nandy tunafahamu. Nani mwingine ambaye ni mkubwa sana yuko hit sasa hivi tunatamani kufahamu nyumba yake na hatujui. Marioo tayari tunafahamu amekuwa akionyesha nyumba yake mara nyingi tu. Okay, sawa. Msanii gani mwingine? Ni hawa watu wengine kama kina Abdukiba, hakuna mtu anajua nyumba ya Abdukiba iko wapi. K-Tuga, wapi nyumba bro? Msanii mwingine ambaye watu wengi wanatamani kufahamu mjengo wake bana, nani nani. Hii ni list ya wasanii ambao nakutajia, lakini huenda next time nitakuja na nyumba zao hawa wote ufahamu makazi yao yanapatikana wapi. Wasanii ambao kidogo imekuwa ngumu kujua mijengo yao imekalia kwa wapi, maarufu maarufu hapa Bongo. Kwa WCB nimeshakutajia mtu ambaye nyumba yake hatujui ilipo mpaka sasa hivi ni Lavalava tu, lakini Mbosso, Diamond Platnumz, Zuchu tunafahamu wapi makazi pale yamewekwa. Ukirudi kwa wasanii hawa wengine tumekuwa tunafahamu bana, hawa wengine wote kwenye list hawa wengi tunafahamu makazi yao, si ndio? So Hamisa kwa upande wa Girls amewakilisha poa, mjengo ndo huo na una vitu vya thamani na unapendeza sana tu, kwa hivyo ametukata kidomo na kilimilimi. Zari the Boss Lady kama atajibu juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari ni competition na unafahamu the Boss Lady, basi Hot Chamber tutarudi hapa na hiyo story. So stay tuned, don't go anywhere. Unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia page ya Moni na sisi tukawa tunaenda sawa. Mimi na sign out bila hapa, baadaye nikirudi you gonna enjoy.